Unasikia watu wanaongea, I see COVID ni balaa. COVID ni balaa, I say COVID ni balaa. Unaona kwenye mitandao leo, kwenye WhatsApp yetu tu, kwenye WhatsApp group yetu wanane wamekufa. Una hakika wamekufa na corona wote? Kwanza nikwambie mambo ya msingi. Kwa kawaida watu hufa. Hata kabla ya corona walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanakufa. Sasa kinachosumbua sasa hivi, kwa sababu magrupu ya WhatsApp liko pamoja, unakuta group moja ina watu 250. Na mikoa ya Tanzania iko mingapi? 26. Unakuta kwenye grupu hilo yuko wa kila mkoa kwanza. Kwenye grupu hilo yuko wa kila wilaya mpaka tarafa. Kwa hiyo kinachofanyika, wewe unapata taarifa za wanaokufa nchi nzima kwa magonjwa ya kawaida, alafu kwa sababu taarifa ni nyingi siku hizi, watu wanasogeza pale corona. Ni taarifa za kawaida ambazo zamani kwa sababu kulikuwa hakuna WhatsApp walikuwa wanakufa, lakini hatupati taarifa. Taarifa zimeongezeka. Hiyo mimi nakwambia ukweli. Hey. Kwa hiyo sasa kwenye nani mle wanapampu, tuna msiba Iringa, baadaye tuna msiba Mbeya, tuna msiba mahala fulani, tuna msiba mahala fulani, tuna msiba mahala fulani, alafu ndani yake kuna watu wakala wa shetani. Mwingine anaandika pale COVID hii ni kiboko. Wewe unasikiliza tu. Mwingine anasema corona ni komesha. Unasema afadhali tuchanjwe tu. Watu wanachangia mle ndani na wewe eti unasikilizaga tu. Unasikilizaga tu. Eti unasikiliza tu. Hofu inakujia. Chagua cha kusikiliza. Mimi nikiona watu wanaongea sio maana naambia wana haya hayanihusu. Kwa maana Kristo alichukua mauti yangu msalabani. Na mimi nilipokuwa mwenye dhambi Kristo akafa kwa ajili yangu. Na hofu ya mauti imeng'olewa ndani yangu. Sifi. Sasa sikiliza vizuri. Anasema hivi, tuliposikia Ogu mfalme wa Bashani amepigwa, mioyo yetu ikayeyuka. Najua tulishazoea kwamba Marekani, Uingereza, Ulaya, China, wapi ndio wajuaji. Unapoona mpaka China, mpaka India, mpaka Marekani, mpaka Ulaya, sisi ndio kina nani? Tuliposikia kwamba imewalemea wote, tayari woga ukatuingia. Sisi sio wao, sisi sio kama wale. Sisi ni tofauti. Hakuna mtu kwenye nyumba hii, nasema tena, wa kuugua na kufa kwa corona hayupo hapa. Naomba unisikize kwa makini na useme amen hata kama akili haikubali. Utakaposema ndicho utakachopata kwa jina la Yesu.